Watu wengi leo wamedharauliwa na wametengwa, na kwa sababu hiyo wakati mwingine wanaona kuwa hawana thamani. You are being belittled, unafanywa kuwa mdogo, thamani yako inaondolewa. Mtu anakuangalia tu na kukuona wewe, yani wewe mbona huna kitu, yani wewe hivyo ulivyo. Unadharauliwa, na sio kudharauliwa tu, lakini pia unatengwa. Kuna fursa upewi kwa sababu tu mtu amekuangalia akakutathmini, anakuthaminisha, anaona huyu bana hapa hamna kitu hapa. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, hiyo nayo ni silaha. Mimi kuna siku nilikuwa natembea mjini siku nyingi kidogo, sasa mawazo tu yalikuwa mbali, natembea tu, sijui nilikuwa nawaza nini, kumbe kuna gari inakuja. Ile gari inakuja, hata ikasogea karibu kabisa, sikusikia ile gari. Yule mwenye gari aliponisogelea kabisa akatoa kichwa, akaniambia, wewe Mnyakyusa unafanya nini hapa? Kuna mambo hivi, kuna vineno neno, mtu ameshakuthaminisha labda kwa jinsia yako, kwa kabila lako, kwa vyovyote vile, anaona wewe bana, wewe huna kitu kabisa. Kwa hiyo leo tutaangalia silaha ya kudharauliwa na kutengwa katika muktadha wa maandiko matakatifu.